Mariko Joseph Bukuru, na tumewaiteni hapa kwa mambo machache, lakini ajenda kuu za kuwaiteni hapa ni mbili. Ni kutoa shukurani. Ajenda ya kwanza ni kutoa shukurani sisi kama timu ya ZABRON SINGERS kwa ujumla, na ajenda ya pili ni mipango kazi. Kwa nini tumewaita kuwashukuru au kwa nini tumeweka hiki kipengele cha shukurani? Sio rahisi kufikia hapa tulipo. Hivi karibuni pia tumetokea nchini Kenya kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yetu na waimbaji wenzetu wa nyimbo za Injili hapa nchini kwenye uapisho wa mheshimiwa mpya wa Kenya, Rais William Ruto. Tulitamani kutoa shukurani na pongezi kwa waandishi wa habari nchini Kenya, nchini Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ni kweli sisi kama ZABRON SINGERS tunafanya uimbaji, lakini ili kusudi watu wajue nyimbo zetu na kuzisikiliza, watu kama ninyi mko nyuma ya familia yetu, mko nyuma ya kundi la ZABRON SINGERS, na ndio maana watu wanaweza kupata nyimbo kupitia kwenye online na habari zetu kupitia online stations ambazo mko nazo, lakini pia TV na radio stations. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi na kuungana nasi kuhakikisha kwamba kazi yetu ya kuipeleka Injili ya Bwana kupitia uimbaji inafanikiwa kwa ukubwa zaidi. Lakini pia tunawashukuru Watanzania kwa kutusapoti. Wametusapoti pakubwa sana, na ndiyo maana tumefikia hapa tulipo leo. Na kikubwa zaidi pia tungependa kutoa shukurani rasmi kwa mwaliko uliotolewa na Rais wa Kenya kwa ajili ya kikundi cha ZABRON SINGERS kwenda kuperform kwenye uapisho wa Mheshimiwa Rais. Haikuwa kazi rahisi kama tunavyofikiria. Unajua kwenda kusimama kwa mheshimiwa, hicho hakikuwa kitu kidogo. Kwa nini tumefikiria ni vyema pia kutoa shukurani? Kwa sababu hili limekuwa ni jambo la heshima kwetu, na kiukweli sisi kama ZABRON SINGERS tumeonelea kwamba tupate muda mzuri wa kuambia Watanzania na kuwatia moyo pia waimbaji wenzetu wa nyimbo za Injili kwamba tuna kila sababu ya kujitahidi na kufanya kitu kikubwa kuhakikisha kwamba kazi zetu zinafika mbali zaidi.
Naitwa Victoria Zablon, ni mwimbaji wa ZABRON SINGERS. Mipango ya ZABRON SINGERS, mwishoni mwa mwaka tumepanga kuachia albamu inayoitwa Niko Sawa na Yesu. Nikizungumza nikasema Niko Sawa na Yesu ni albamu ya kipekee sana. Tunamshukuru Mungu namna ambavyo amekuwa akiendelea kututumia. Na albamu itaambatana na tamasha hapa Dar es Salaam. Muda utakapofika mtajulishwa. Tunawashukuru sana kwa kutupenda, tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwa wamoja pamoja na ZABRON SINGERS, waandishi wa habari.